Jumatano ya michano.
Right.
Ndani studioni tuko nao wamba wawili. Nafikiri itakuwa fresh pia zaidi kwa wao binafsi kujitambulisha, lakini sitaki wajitambulishe kwa kuongea.
Wasiseme kwamba mimi naitwa mtu fulani toka fulani. Tunaweka biti, unateremka na biti, unatuambia unatoka wapi na hilo biti, unatuambia unaitwa nani na hilo biti.
Kabisa. Kabisa. Bas.
Naam.
Tuko na wamba wawili, nafikiri nitaanza na mkono wangu wa kushoto.
Aha.
Kabla sijamuintroduce mimi nataka ajitambulishe mwenyewe, lakini kwenye upande music mixing ukinipatia tu beat yoyote hapa angalau wajitambulishe, just a signature.
Kidogo. Creativity.
Yeah. Aha, aha. Yeah. Black Bajuni. Ati what's my name? Jina langu Kabanze. Mike mina hit toka Monday to Sunday. Naroganisha misalimia afande. 'Cause dali mina hit kama toa kipande. Mistari mikali na chana bila kujali. Usiulize swali eti kwani mimi niko shwari. Wasanii wengine wanaleta kiburi, hawajui mziki nalipa salari. Ndo.
Tosha, tosha.
Basi basi.
Ilikuwa ni kitambulisho tu.
Na kitambulisho.
Ilikuwa ni kitambulisho peke yake.
Identification.
Anasema anajulikana kama Black Bajuni.
Ah.
Unaelewa? Sasa wacha tujue upande wangu wa kulia huyu mwamba ni nani kwa kujitambulisha tu kwenye upande wa music mixing VDJ Kamza.
Alright. Aha. Twende nayo.
Wawa. Ai. Nimechelewa ila poa, nimefika na nakili, nilijua hili biti mialezi ndishinda kili, ni PLZY, nimetoka Mkomani, kifupi ni Nyali, nimekuja kuwakilisha Swahilipot, nimefika naona washikaji kibao, mwanangu hapa mbele ameshika simu ina macho mawili, iPhone, nimejua ninaweza nkaa ikili.
Tosha. Hatukai sana.
Vijana hatukanyani.
Hatukanyani. Msikilizaji, ukizingatia kwamba it being Jumatano ya michano, itakuwa tunapatia kila mmoja dakika mbili mbili azitendee haki.
Naam. Aha.
Sasa hapa unapatiwa dakika 2 Paisley kutoka Mkomani, alafu mwanangu hapa anajulikana kama Kabanze, ama tumpatie jina lake la usanii, anajulikana kama Black Bajun.
Alright. Ah. La sanii. Black Bajuni mwenyewe pale.
Pia dakika 2 hizi.
Aha.
Kwa hizi dakika mbili mbili itabidi mzitendee haki, lakini itakuwa tunazingatia lugha. Maana kuna wale watoto wa shule by the way wametoka shuleni sasa hivi wanasikiliza sana idhaa nambari 1 ndani na nje ya pwani, msikilizaji.
Alright.
Iwe kwa Mombasa, Kilifi, kwa viunga vyake 91.7 FM itakuwa inakuhusu zaidi, lakini 91.5 anga za Taita Taveta, wanangu wote wa Lamu tamu wanasema mbacha kucha.
Punda uyao.
91.9 FM itakuwa inahusu zaidi.
Bwana Triple W msikilizaji, ndo mpango mzima .swahilipotfm.co.ke. Tunaanza na wapi?
Kabisa. Mimi nataka nianze na huu upande wangu wa kushoto.
Black Bajuni.
Yes, Kabanze mwenyewe. Nataka DJ kwenye upande wa music mixing. Wewe utatokea time by the way.
Aha.
Dakika 2 zikiisha unaweka kingora ama unashikilia mambo yako kama kawaida, lakini Salo bado wewe tu sasa naona itakuwa bora zaidi ukitendea hii beat yake.
Una stop pale. Una scratch.
Dakika zako 2 zinaanza from now.
Yeah. Black Bajuni. Ah. Bila pesa hakuna kutesa. Bila pesa hakuna kucheka. Bila pesa kila siku tumesota. Bila pesa maisha yako mezorota. Bila pesa mkokoteni tukokote, juu pesa haipatikani tukokote. Labda Mungu Mola wetu atuokote. Kila siku ye atupe tu mkate ili tusidai na tumbo inadai, walai hata sijalai. Tunatumia pesa kama Mr. Blue, wengine wanadai eti mimi mkono glue. Sina mti wa pesa wa kuzama blue, hata Bobby Mapesa hawezi tupa blue. GNL Zamba, Brazil samba, ni kama Mkamba biashara ndo mi ulamba. Na wengine wanauza shamba, na wengine wanarudi chemba, na wengine wajitia kamba.
Aha. Ay, ay, ay.
Just looking for cash bila wasiwasi. Yeah, aha. Yeah, round 2.
Twende nalo. Endelea kutiririka, endelea kutiririka mzee.
Dakika 2 hazijaisha bado.
Okay.
Hazijaisha bado.
Yeah. Aha.
Zungumza na mwana, zungumza na mwana.
Kusaka pesa, saka saka do. Wakati mimi nasaka wewe unalala, wewe unatata. Vipi utapata? Vipi utapata? Kama hutosaka wewe unalala, mimi napata. Mimi nasaka saka mchana na usiku, yani mimi na data data. Warembo wakiniona nao wana data data, vile mimi nasaka saka zile pesa nimepata sasa wanashangaa, wanashangaa eti salalala, kumbe bala. Wananiona wanaona ala ah. Ha.
Ay.
Yes, yes.
Black Bajuni.
Mwamba katuni kweli.
Yeah.
Black Bajuni, unatoka mitaa gani unasema?
Ah, okay.
Mimi nikirepresent kabisa na represent wale mitaani, yani the streets.
Na aha.
Hapa mjini kote upande wa Makadara wapi?
Alright.
Yeah, Bond Street, Race Street.
Okay.
Asante sana.
Yeah.
Labda tu tupate tu jibu kutoka kwa mwamba hapa hivi, aupige kwa njia ya kivyake kabisa, manake itakuwa ni dakika zake mbili pia.
Aha.
Paisley, zungumza na huyu mwana.
Paisley twende.
Cheki, mchome.
Naona
Pelzy, Pelzy.
jasho la kutoka bwana.
Pelzy. Yeah, Pelzy.
Hamna kitu.
Waogopa.
Hamna kitu.
Mchome kisu.
Waogopa bwana.
Hamna kitu.
Hebu mzime mic, anaogopa huyo.
Mchome kisu cha kifua.
Hamna kitu.
Aha.
Ongeza sauti kwanza.
Paisley.
Ah, wawa. Ah, wawa. Ai. Oi. Nimeanzisha biashara ya kuchaniaga watu. Sakamo na kipara mi nitakuchana wapi? Nikochuga natafuta na kikosa sichoki. Sikati tamaa mpaka mfuko ujae manoti. Cheki kichwa cha kwangu rasta, unajua. Nimefika Swahilipot leo nimekuja kuua. Mwanangu sijamjua jina lakini naeza nkamchana kwanza juu mpaka kwa miguu. Cheki kwanza anachana kaka tu ni Mr Bean. Mvile simjui leo mweka kwa Stardust Bean. Yani kichwa changu huwezi kama hauamini. Yani nachana mpaka unaweza dhani ni muumini. Kichwa fupi wewe, ulimwengu mwanga jua mimi nilishapata kiti. Uliza jo ambiwe kama utajibiwa hapa visa visanga vimejaa, yani triki madogo ndo machafu wa kike bila chuu ila fuli basi po maana sezi atajitoa dume kung'ang'ana sana ili upache cha kuchoa. Life ikipanda kushuka ndo kifo, changamoto mpale ukishalipata jiko. She the wanna ask what to pin. I got a white girl calling me her dinner. Huyo sugar ma chunga siku zime, katafute pesa, we ni mtoto wa kiume.
Ala.
Lefu chuga chuga sana, we jaribu kupambana, sijo kajo katukano, mtoto wa kiume dume ji. Fungu la kwangu likikwama, mimi nitazidi kung'ang'ana, maana kesho si ya kwangu ile nilijifunza jana.
Haki ya nani?
Ulimwengu wewe nashika kamera nkichana uwezi amini, maana ndo yule msela. Nimetoka Mkomani Swahilipot nimefika, hawaamini dogo do, mbona dogo anatapika. Kichwa changu mufti, nimetoka Swahilini Mkomani, hauamini kama nazachana jini. Mimi kichwa cha msalatini, mshikaji anacheka hata kama yamini. Naona kamera mbili kwenye kando yangu, alafu mshikaji anashika kitu cha kinyangu. DJ anachana chana sana, anaeka biti, alafu naweza nikamchana pia, yeye ni mkali, anapiga vitu. Lakini unajua kwa nini? Ni vile mimi ndo naingiza vitu.
Ah.
Uamini, ningekwambia, yani ningekuwa na time ningekuwekea goma langu ungesikia navyochana ba mdogo na tu sema vile niki
Ah.
Haki ya vijana hatukanyani.
Hatukanyani.
Munga.
Mwamba anachana paka jini.
Wewe unachana shetani wewe.
mlete uone. Ai. Wewe. Ai. Sikia. Alfajiri tu mapema namka nachukua dawa ya mswaki, alafu na kukuta shati cha naitinga mimi huyo naingia zangu mishe mishe, nione kama leo dua zangu Mungu zimemfikia. Hey, oh. Ai, pulo. Ai. Nimetoka zangu Mkomani. Ai.
Right, one thing first.
Ngoja oa, tulia, regesha hizo.
Ah.
Ai. Oe. Ai, wewe ukweli ni kwa spa, ukweli ni kwa spagawi, ukweli ni kwa spa, ukweli ni kwa spagawi, yeah, ukweli ni kwa spa, ukweli ni kwa spagawi, ukweli ni kwa spagawi, ukweli ni kwa spagawi, yeah, ukweli ni kwa spagawi, ukweli ni kwa misinaga shobo, kwanza ni kila ndo maana kisikoze na changa gogo shanga banje tenga, nimekubali mimi mtengwa, fungu la kwangu kuchimba na nalichimba mpaka nipate to mse, unabonga sana chungo sipate bwana, pole na kutukana, shida ni kuona ngeana nyuma, so pole kama nakuchana kichwa kichwa kambe cha mchina, nafika geto alafu nakuchana, napiga vitu alafu na lasima, wameniambia kuwa nikichana kambe vile sieleweki, lakini najaribu kupiga mindo ni ninja, kichwa cha kwangu kata pongo na finge unapiga unata, nataka vitu alafu nakataa, cheki mshikaji anazima taa, siogopi kitu, mindo ni rapa PLZY, nimefika kuchana, siezi kama inabana basi chunga kama anatukaa, tunawatesa pelzi chizi vipi wana, tumeshafika na tutoki, tumeshakwama kwama, kama wezi boro kabe vipi bana bana, maana Chana cheki washikaji wana kwama kichwa naongeza na pigi na ndai kama haiwezi na kwenda Dubai.
Ukweli ni kuwa sipagawi. Ni kuwa sipagawi.
Cheki na chana kama vile kichwa changu ni chaki Masai na juu nina madredi sema ni vile nasema sifai na taka kujaribu biti mimi nimeshikwa akafungu la dai.
Right.
Nasema nimezoea mangwa.
Ai. By the way, one thing first, huh?
Kichwa kama cha Masai.
Kichwa mwenyewe. Sasa kuna kitu kimoja. Kama marappers, you have a right kusema kwamba hili biti badilisha, lakini kimtindo wa kisanaa. Unajua, una rap unasema yo DJ badilisha ngoma, unajua DJ mwenyewe anajua atafanya nini, unaelewa?
Kabisa. Kabisa. Hatukai sana msikilizaji, nafikiri itakuwa ni muda mwafaka pia Black Bajuni atendee bili zake dakika haki, alafu tujue kama itakuwa anazungumza na mwamba.
Yeah.
Kwenye upande wa music mixing nafikiri kama utakuwa uko tayari unanipatia tu beat hapa, alafu jamaa anaitendea haki.
Yeah. Aha. Ah. Aha, aha. Black Bajuni. Hey. Ah. Oh Allah, kwanza nashukuru, naomba msamaha kama kwako na kufuru. Najua unatujali sote mpaka kunguru, na neema moyo wangu ya Allah niweke huru. Kueleze jinsi kwa life mekukosea, najua I'm not on the way, mi nimepotea. Naweza sema kwa dhambi nimebobea, lakini msamaha mwenyewe najiombea. Kabla niendelee, naomba DJ nipe nyingine. Nataka rap, nataka kuchafua ingine. Nataka nilete mistari imejaa kwa kichwa. Nataka nwage mpaka wao wakubali yo. Leo ni siku, leo ndo siku yako ah. Leo ni siku ile we utakubali bana. Leo ni siku ambayo mi sifosi rap bana. Rap inakuja, rap inakuja kwa kichwa bana. Kila nkitema wanashangaa. Yeah, aha. Eh, aha. Yeah, yeah, yeah. Kwa sababu tu ya pesa. Ah, kwa sababu tu ya pesa.
Ati
Kwa sababu tu ya pesa.
Kwa sababu tu ya pesa.
Ah, kwa sababu tu ya, kwa sababu tu ya, kwa sababu tu ya pesa.
Hela.
Ay, ay, ay.
Yero, yero, mina saka do. Na kama sina cash kwa life nina bo. Na nikiwa na do, Ulaya neza go. Juu mi nang'ang'ana, so please don't bother.
Okay.
Watu wana hustle mpaka kwenye boda boda. Siwezi lose hope, tang'ang'ana kama soja. Maana hata siku ya kufa ni mara moja. Hustle till I die, si niliwatoldia mchumia juani, hulia uvulini. Na mahera wote nitawambia subirini. Mina Master Bram pole pole safarini, napambana kibarua jua kali msufini, nang'ang'ana napambana nikichana, wanabana wananiona sina maana, na baadaye wakiniona watataka tufanane, tushikane, tuonekane, kina dada wataganda kama Cindy wa Uganda.
Hey.
Panda na vinanda kila siku kikamanda, viuno na wakamata, wakishuka mina panda kama glue na waganda, kiakili misidanda na charaza na mikanda.
Hey. Ai.
No money, no honey, no pain, no gain, no way, no day. I pay your debt, the days to day, so find a way to pay your wage. Father from France, find so foolish from force, fighting for food. Yeah. Uh-huh.
Okay.
Okay, dogo, nakupa hii. Kwani
Aha.
Zungumza na mwana.
una nini masikini, umevaa bikini, kijana kama binti, kiuno kama Maureen Masai, kwenye uso uko beauty, sijui nikuite white ama black beauty. Nikikudis na his nina raha kama vile Kiroma kunipea chokora. Kwanza mimi na wewe ni wapi na wapi? Shika kitambaa, pangusa makamasi kwanza, chunga usije ukanitemea kohozi kwanza, don't touch me utanichafua.
Tanichafua.
Nguo kaa hii huwezi nunua, swaga kaa hii huwezi valia.
Ati
Toka, toka, nenda, nenda, pepo chafu, toka hapa.
Black Bajuni.
Yeah. Pelzy, we ni zi nwezi, uliza wale wameenda kwa mwezi na wakarudi, wanajua mi ni mwizi. Lakini sibi, mi naiba tu nyota yako, na nikiiba nenda nayo naikataa. Ah, Pelzy. Ha, kwanza ujue na kuhurumia sana bamdogo, umekuja leo siku hii nataka kukuchuja na nikuonyeshe rap si ya kuja kuja true. Ukija lazima uje kama wewe uko ready. I'm ready, ever ready, like ready, kila ready, every time niko ready. We ukija hapa, ah, mwanangu tanguka down, uta fall down. Mwanangu tanguka down, uta fall down. Pelzy, huko Mkomani kwa watoto wa masos, umekuja hapa bado nitakusos. Kwani una njaa?
Hapa mi ndio boss of the streets, yani king of the streets. Nataka nikushow Pelzy, kajifunze, ama njoo kwangu mi mwalimu nikufunze. Maana siku ya leo ni siku ya kuchana na mi na kuchana, ndo maana ujue mi ni wa maana na nakuchana sana, ndo ujue uwezi sana. Huwezi wewe, labda uende ukafanye kubana kubana ka Diamond kabane. Pelzy, we ni mzii. Leo ndo ile siku na kuonyesha ya kuwa wewe bado mdogo, wewe bado mdogo sana katika rap. Wakati wewe unaandika, wenzako tunazifikiria kwa makini, hasira zikija tuna nguruma kama simba. Every day, every time Pelzy, nataka wende nyumbani ukakojoe ulale. Nenda nyumbani ukakojoe ulale, mana bado rap kwako we mtoto unanyonya. Kamuulize ma na ba, watakwambia kwa kuwa hata da nilimchukua mimi, bado nakaa akiniona ananogopa sana. Pelzy, Pelzy, jina lako mwanzo kama vile Pelzy, ukimalizia na ki
Patie jibu lako, patie jibu lako.
Mwamba, mwamba.
Eka hip hop beat.
Hapo sasa umeitisha sasa wewe.
Mwamba Black Bajuni anasema kwamba beat yoyote imeingia nalo. Hata taarabu.
na flow, yeah.
Hata taarabu.
Yeah.
Hata kaswido unapiga.
Kabisa mwanangu.
Naam.
Asante sana.
Wewe. Ai. I'm really paranoid. Wamenipa kiboya kichwa kama microwave. Nimetoka magetoni Mkomani, nimekuta ntarap na mtu kumbe ni nyani. Huyu namwanza kama njama mtandika, amenipangia njama lakini namtandika.
Au sio?
Cheki sura kambe ametapika, cheki anavocheka meno yenyewe yanatisha. Kichwa changu misikufichi kiko on toes, akili ni nywele alafu zangu ziko so mob. We mtoto unaweza ukashindana nami, mi ndo president, we mzoa nyumba kumi. Krututututu kila kona, naua vikwa, huu ndio wa kwanza nileona, alafu niko red kwa mangumi. Of course mi ni Tyson, we mandongo utanambia nini? Click na click na click na cock it, mada every rapper na anza na this B. Kama imekuma nenda Central Police, nendo kashtaki useme nimekudis. Naonaga doro kila shada, cheki navochana mibari ida kwanza nani anaonaga shida nkambe vile nimekula su ba nani anajua toxic toxic fuvu mini toxic. Huyu boya ndiyo fuvu yuarapu kambe yongea kichina chinyenya, sikumbuki chenye amesema. Walai bilai lo mumenipa kiboya kwanza na kichwa kikubwa alafu mistari hana, sijui kwa nini lo nimepewa msichana. Huu ni msichana ni maoondo ana masele, mwangaleni juu mpaka chini, maskini alivyokonda sijakaa na ukimwi. Kwanza bro, wewe umezaliwa na nani? Maana hiyo sura kamba umezaliwa na nyani. Nakumbuka time tulipatana huko nyuma kidogo nkutongoze juu umebeba nyuma. Mpole kama nimekutukana na hizo tete unakaa kama mama masela. Tena niwaulize swali, mimi na huyu Nandi mkali, ye ni Diamond alafu mimi ndo P Diddy, akitaka kuhit lazima mimi ni mdidi.
Uliza. Dakika zako hazijaisha, dakika zako hazijaisha.
Wewe ai, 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 niko katikati ya ufuo wa bahari. Leo Titanic nimegongana na gari na ndo maana imebadilika hali. Mshikaji nimemgonga akaanza kushuta mahamri. Aya, you are
Sawa, wacha tuwape flow ya mwisho hiyo.
Sasa nataka tufanye hivi.
Aha.
Ni buzz kama mbili mbili ama nne nne.
Aha. Naam.
Unapiga zako nne, anapiga zake nne.
Unarudisha huko.
Mchanano.
Mnachanana?
Si freestyle.
Mnachanana bado.
Bado mnachanana.
Bado mnachanana.
Mbili na mpapasi.
Mbili mbili, nne nne.
Black Bajuni amesema wewe ni mwanamke.
Yes.
Wewe pia yani dakika mbili mbili hizi unajua?
Let's go.
Au sio? Uko tayari?
Uko vizuri?
Tuko nalo.
Kwenye upande wa music mixing VDJ Kamza.
Line mbili una pass line mbili, line mbili una pass line mbili.
Black Bajuni on this.
Weka some ama mimi ni
Nikipata cash na kwa fresh kama cucumber, nikiwa na dash na kwa mjeshi bila fungamba.
Sasa sasa twende nalo. Yes. Muda ndio huo.
Yeah. Aha. Kijana mdogo Kuwa kwenye rap si matusi, rap ni kufunza, rap ni ufundisho. Ukitaka rap mzuri wewe fundisha, maana wasanii sisi ndo kioo cha jamii.
Niko katikati ufuo wa bahari, Lord Titanic nimegongana na gari na ndo maana imebadilika hali, mshikaji nimemgonga akaanza kushuta mahamri.
Ya kijana we ni mdogo, kwanza unafaa uniangalie unigize, ndo fanye vile vile mimi nafanya, mpaka watu kwenye show wataona ni miujiza.
Kichwa kidogo, cheki alivyoshobo, ana kichwa kikubwa alafu nyuma na kishogo, sura lenyewe kambe ni vile ni la kibobo, mtoto wa kike fulani, mtoto wa kidigo.
Sibishani nawe, maana mi najua tadadako mi ni naye. So we tulia nikufunze kwaya, wachana na mambo ya rap, huwezani. Go to hell.
Mshikaji anabonga bonga sana, eti go to hell, na kati endo shetani wa kwanza hapa ndani. Cheki ninavyomchana, anakuta kambe, nani yuko ndani?
Kijana, naomba sana ujue hii hapa ni sanaa, sio majigambo, sio miujiza. Hapa ni ukuje tutakuonyesha.
Umuonyeshe nani we mwenye kichwa kama mchicha? Sura yenyewe kambe imetoka kutapika. Mshikaji mwenyewe anapenda kuchekeshwa. Hebu mwangalie mshikaji anavyocheka cheka.
Bro, rap ni kufikiri, sio kupayuka. Wakati unapayuka maneno mengine yananuka. So please kuja slow slow tukufunze, peace ndo no no.
Sawa mzee wa busara na kusikiza buda, naona we mwenyewe venye umekaa kibuda. Ndevu zenyewe kambe umekula msuba, nendo kazichane ama ni vile hauna kibebi.
Nakwambia we ni mtoto mdogo. Nakwambia tena we bado. Tena nakwambia sana we bado, maana wasichana wewe wanakukukado.
Nani anayekadoa na msichana barida kama yuanikodoa pia ni fuli juu tofauti hapo ni sehemu za siri.
Ikifika kwenye
Hiyo kali.
Nataka kuuliza kitu kimoja Munga.
Wataka kuuliza nini mzee?
Kitu kimoja tu.
Zungumza.
Mlikuwa mmepigana ponje kabla mwingine ndani. Ombe mwenzako ana kichwa kama mchicha. Unajua mchicha vile uko?
Unajua cheki vile mchicha na mandi mchicha, yani mchicha ndo dawa ni
Wapenda mchicha ndio maana umwambia ana kichwa kama mchicha.
mboga.
Okay, oho.
Kwa hivyo kifupi umependa kichwa chake.
Wapi? Mchicha naula, mchicha naula. Sasa nataka nikitafune hicho kichwa.
Okay, kwa ufupi rap napenda rap sana. Hatujakosana hapo chini, lakini wakati ikifika kwa rap we say it's business now, we tunaacha zingine, we take it to another level, yeah.
You take it to another level. All right.
Yeah. Nafikiri itakuwa ni mfano mzuri umeonyesha kwa wengine ambao watakuwa wakija kila Jumatano.
Naam. Yes.
Ndani ya Jumatano ya michano itakuwa wanakaa kwanza, wanazungumza pamoja, wasomane kwanza, wajuane kama huyu anapenda mchicha ama huyu anapenda nini, unaona?
Aha. Vizuri. Ama unapenda ama bikini. Hebu uko nayo kweli ama yake anakuambia uko na bikini? Uko nayo kweli?
Cheki, namuona naye.
Alright. Sasa inakuwa moja kwa moja msikilizaji, lakini pia pale katika mtandao wa kijamii unaweza kudrop pale utuambie mtaa upi umekuwa represented vizuri, either Mkomani ama hapa street za Mombasa Makadara, ikiwa kijana wangu pale Black Bajuni ametokea pale, inakuwa amazing msikilizaji.
Alright. Kabisa. Alright.
Wewe sema tu majina pale, alafu tutaweka katika mkoa wa kula tuangalie.
Kabisa. Kabisa msikilizaji, nafikiri itakuwa tumefikisha awamu yetu ya Jumatano ya michano kikomo, ukizingatia kwamba jamaa wametendea haki dakika zao, itakuwa tu sasa ni majibu tu kutoka kwenu.
Naam.
All the way kwa katika mitandao yote yetu ya kijamii itakuwa tunadondosha tu video ziko pale zenyewe zinajiuza. Itakuwa mnatuambia nani ametisha zaidi.
Yes.
Tunamregesha tena pa studioni Jumatano ijayo. Tunachotakiwa msikilizaji, nafikiri itakuwa ni muda mwafaka sisi hapa studioni kumeza tamba la mate.
Bwana.
Tukirejea zaidi tunavunja chungu.
Aha. Kabla tuondoke, rapa mmoja ukiona kwamba tumekuita next Wednesday, itakuwa wewe ndo umeenda kwa next level.
Yes. Kabisa.
Tutakuwa tunaenda hivyo mpaka tupate nambari 1.
Alright.
Alright.
Lakini sasa nafikiri itakuwa ni muda mwafaka pia sisi kuwapatia platform hawa jamaa.
Yes.
Wewe utuambie labda ngoma zako zinapatikana wapi, wewe pia utuambie ngoma zako zinapatikana wapi. Manake next time labda mmoja wenu anaweza kosa kuja, ndo itakuwa ni muda mwafaka huu saizi kuuza sera zako.
Okay. Mimi kama unavyosikia najiita Black Bajuni aka Kabanze ama Kabanze Salo.
Kabanze.
Ukitafuta yani kama ni YouTube ukitafuta Black Bajuni lazima uhakikishe imefika Black Bajuni mpaka mwisho, utanipata pale.
Ala.
Nina ma-audio zangu na video pia unaweza watch. Kwenye Facebook tunaweza patana mtandaoni Kabanze Salo aka Black Bajuni. Yani just search the two names.
Okay.
Kila handle, Twitter utanipata, TikTok.
Utapatikana.
Alright.
Okay.
Aha, na upande wako mwingine pale.
Yeah, mimi naitwa PELZY aka Pelzy, au sio? Lakini hapa na represent Domination Boys. Kwa YouTube ukisearch Domination Boys utatupata, au sio?
Ala.
Yeah.
Kuna ngoma zenu ziko huko.
Kuna magoma kibao.
Ala.
Hata kuna recent yenye tumeitoa juzi kuna 10 days sasa Jita tunazisaka.
Awesome.
Kaicheki hiyo. Pia nashukuru, yani naona kama hiyo ndio inifanya mpaka mfike hapa.
Ala.